Kwa leo niseme ombi kwa ndugu zangu wa NMB, kwa ndugu zangu wa CRDB na kwa ndugu zangu wa Azania. Wakati mwingine hii mikopo yani mnatuwekeaga masharti mpaka sisi kule kitaa hatuwaelewi. Sasa maadamu fedha hizi zimekuja maalum kwa ajili yetu, rais wetu ametukumbuka. Hizi bilioni 10 hizi namna mnavyozitoa, mtutazame kwa sura ambayo yale masharti hatuna uwezo. Ndio maana Dr. Samia akatuletea, punguzeni yale masharti ugumu, ili na sisi tupate. Sisi tukishajiunga kwenye kikundi, basi kile kikundi ndio dhamana. Ukianza tena mtu alete hati ya nyumba, sasa unatuchanganya kwa sababu biashara zetu sisi ni ndogo ndogo. Tumejikusanya miaka mingi kupata ile hati, sasa tena ukisema tulete kwenye mkopo wa kikundi kidogo inakuwa mtihani. Lakini pia kwa sababu ninyi ni wazoefu, hata tunapokuja mtu mmoja mmoja, angalia biashara yangu, nipe mkopo kiasi kidogo, niwe nakuwa na wewe, hata wewe wa benki utafaidika. Kwa mfano mimi nauza zangu sambusa kama ule mama pale au maandazi. Kama mimi nimeomba mkopo wa 500,000 na mimi unataka nianze kuwekewa masharti magumu, mkopo wa 500,000 au mkopo wa milioni, au kwa mfano hapa umesema wako na wabajaji. Kwa mfano mtu wa bajaji, bajaji inajulikana bajaji ni kiasi gani. Sasa wa bajaji nahitaji uniongezee hapo labda milioni 10, masharti kibao. Sasa bajaji zipo na mimi nitakimbia nayo niende wapi na imesajiliwa ile? Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo mtusaidie sisi machinga, biashara zetu ni ndogo ndogo, tunatamani zikue. Anzeni na sisi chini, msituwekee masharti magumu yanatufanya tushindwe kuwafikia. Hela hizi, asante sana. Hela hizi madam zimekuja na maelekezo maalum kwa ajili yetu sie ambao tuko huku chini. Dr. Samia anataka kutuinua, basi na ninyi kuweni na huo moyo wa kutuinua, msiyafanye mambo magumu kwa ajili yetu, si ndio jamani? Haya, asanteni sana. Naamini hilo limewafikia na kwa makofi haya mmeelewa, ninyi watu wa benki mlioko hapa ndani. Lakini pia na ndugu zetu wa NSSF, unajua sisi kwa aina ya shughuli tunazozifanya hatupati elimu ya mara kwa mara kujua kwamba tukijiunga na ninyi mtatusaidia pale ambapo hatuwezi tena kufanya hizi biashara. Kwa sababu unajua binadamu mambo ni mengi. Naweza kuumwa biashara ikawa imekufa, ama ndugu yangu ameumwa niko kuuguza biashara ikawa imekufa, mtaamkaje? Kwa hivyo na nyinyi ubunifu mkubwa, lakini pia mnazo bidhaa nyingi. Basi na sisi makundi haya ambayo tunapata mafunzo haya, msituwekee bidhaa zile zinazofanana na mfanyakazi ambaye yeye ana mshahara wa kila mwezi, kwa sababu sisi mazingira yetu ni tofauti kidogo. Kwa mfano huku Mbeya keti tu, kwa mfano huku Mbeya kipindi hiki ni kiangazi, kwa hiyo biashara huwa inakolea sana, kwa sababu watu wote kila siku tunatoka nyumbani kwenda kujitafutia. Lakini huku kuna mvua, ikiamua kunyesha inanyesha wiki nzima, yaani unachungulia nje hapatokeki, ndani hapaingiliki. Sasa ukituwekea yale mazingira ya kama huyu wa mshahara wa mwisho wa mwezi ambaye yeye unaingia tu, ameugua unaingia, mvua imenyesha unaingia, jua lipo unaingia, kidogo tunapata changamoto. Lakini pia hii itatusaidia kwa sababu ninyi mnayo bidhaa ambayo sisi tukichanga tunaweza kupata bima ya afya. Na nyinyi mnajua ndugu zangu, bima ya afya ukiuguliwa, yani mtihani, unaanza kuchukua tena ule mtaji wako kidogo ili ukamtibu mtoto, ukamtibu mama, ukamtibu mgonjwa uliye naye. Lakini sasa ukijiunga na ndugu zetu wa NSSF, sio tu kwamba utapata hifadhi pale ambapo huwezi kufanya kazi, pale ambapo huwezi kujihudumia, lakini utapata hifadhi na hii ambayo utapata matibabu. Lakini sasa ile ya hifadhi, sisi sasa kwa namna maisha yetu yalivyo, kwa sababu bado tunajitafuta, tunaungaunga, inakuwa ngumu ukitueleza miaka 60 baadaye tunasema du, kwanza umejuaje nitafika?
Kwa hiyo tunaangalia ya hapa karibu, lakini mkitutengenezea mazingira ambayo bima ya afya pengine inakuwa pakubwa zaidi kuliko ile ya kusubiria baadaye, sisi tutakuja huko, kwa sababu hasa sisi wa vyombo vya moto na sisi ambao ni wanawake, kwa sababu jukumu la afya huwa tunaachiwa sisi kina mama. Lakini pia hiyo bima itatusaidia sana, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa huku Mbeya, jamani, kwenye eneo la afya amejenga vituo vya afya, zahanati, na nyie mlioko hapa mnaotoka mbali, ili mpeleke hizi salamu vizuri huko mnakotoka, maana mwaka huu kuna uchaguzi pamoja na mambo mengine. Mpite tu pale NECTA mjionee lile ghorofa, mtuambie huko mlikotoka kuna ghorofa kama hilo la kina mama tu kujifungua pale. Kwa hiyo kwenye eneo la afya tuko vizuri, lakini kinachotupa changamoto ni ile pesa ya kwenda kulipa. Sasa sisi wamachinga, sisi bodaboda, sisi wabajaji, makundi yote tuliyoko hapa, tukiweza kupata hiyo bima kwa urahisi kutoka kwenu itatusaidia.